Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunatoa salamu za mbio za Mwenge wa Uhuru 2024 kwa niaba ya kiongozi wetu wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024. Ndugu zangu wananchi, sisi tumekuja na Mwenge wa Uhuru ambayo ni chombo kilichoasisiwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na ambacho kila mwaka kinakimbizwa na serikali imekuwa ikiweka ujumbe ambao unatamani uwafikie wananchi, wausikilize, wautafakari na mwisho ufanyie kazi kwa vitendo. Mwenge wa Uhuru oye! Hivyo ndugu zetu wananchi, Mwenge wa Uhuru 2024 umekuja na ujumbe unatukumbusha juu ya uhifadhi wa mazingira na ushiriki wa uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu isemayo tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Kama tunavyofahamu, mwaka huu 2024 mnamo mwezi wa 11 tuna swala la kidemokrasia na la kikatiba la uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunakwenda kuwachagua wenye viti wa vijiji, wenye viti wa vitongoji, wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wa halmashauri katika maeneo hayo. Hivyo ndugu zangu wananchi, tuna wajibu wa kufanya ili kuweza kutekeleza vyema jukumu hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Wale ambao wanajihisi wamejitathmini na wameona wana vigezo vya kwenda kuwa viongozi kuongoza watu katika maeneo hayo, waende kwenye vyama vyao vya siasa wakachukue fomu ili wapate ridhaa ya vyama vyao vya siasa kwenda kugombea nafasi hizo mbalimbali. Na vyama vya siasa vitakapowapa nafasi wale wanaostahili au wanaofaa, wataanza kwenda kwenye majukwaa ya kampeni. Ndugu zangu wananchi, wajibu wetu ni mmoja, kufika kwenda kusikiliza sera. Wananadi sera zipi? Wanachokwenda kusema kwenye majukwaa ya kampeni ni kwa ajili yetu sisi wananchi au ni kwa ajili ya maslahi yao baadaye watakaopata nafasi hizo za uongozi? Tufike kwa wingi kwenye kampeni. Lakini wakati huu, wakati wa kampeni, wakati wa uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, ndugu zangu wananchi, tusishiriki kutoa wala kupokea rushwa. Kama tunavyofahamu, rushwa ni adui wa haki, rushwa ni adui ya maendeleo, na kiongozi yeyote atakayetokana na rushwa atakwenda kufanya yale ya kwake, sio kwenda kuwasikiliza wananchi. Nafasi hizi zinazokwenda kuchagua ni nafasi za viongozi wanaokwenda kutumikia wananchi, sio nafasi ya kwenda kujikusanyia chochote. Hivyo atakapotoa chochote usishirikiane naye, toa taarifa TAKUKURU washughulike naye. Ndugu zangu wananchi, wakati huu, wakati wa kampeni, hata baada ya kampeni na uchaguzi, tutunze amani ya nchi yetu. Nchi ni ya kwetu. Tunaona nchi jirani na nchi zingine ambazo kuna vita huko, hakuna amani, namna wanavyoishi. Hivyo ndugu zangu wananchi, tutunze amani ya nchi yetu ili tuweze kuwa salama, tuendelee na shughuli zetu za kila siku. Uchaguzi usiwe chanzo cha uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Na wakati huo utakapoona vikundi au mtu yoyote kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, toa taarifa kwenye vyombo vya usalama waweze kushughulika na makundi hayo au mtu huyo. Mwenge wa Uhuru oye! Siku ya uchaguzi tujitokeze kwa wingi kwenda kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi, tuliyempima kutokana na kampeni zake. Tukamchague kiongozi, na baada ya uchaguzi atatangazwa kiongozi. Atakapotangazwa kiongozi huyo, wote kwa pamoja tunavunja makundi tulionayo wakati wa kampeni. Tunavunja makundi yale, tunamuunga mkono kiongozi aliyetangazwa ili tuweze kuendeleza gurudumu la maendeleo katika maeneo yetu. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, tuna janga la uharibifu wa mazingira. Na janga hili la uharibifu wa mazingira asilimia kubwa linatokana na shughuli zetu sisi binadamu zisizokuwa na uendelevu. Tumekuwa tukikata miti ovyo, tumekuwa tukifanya shughuli za kibinadamu hasa za kilimo katika vyanzo vya maji, tumekuwa tukichoma mapoli, tumekuwa tukitupa taka ngumu ovyo. Ndugu zangu wananchi, kama unavyoelewa, uharibifu wa mazingira ndio unatuletea sisi joto kali, lakini bado tunapata maporomoko pamoja na mafuriko kutokana na uharibifu huu wa mazingira. Hivyo tuna wajibu wa kufanya ili tuweze kutunza mazingira yetu nasi pia aweze kututunza. Wote kwa pamoja tushirikiane katika kupanda miti katika maeneo yetu. Tuache kutupa taka ngumu kwenye mazingira yasiyo sahihi. Tutupe kwenye mazingira yaliyotengwa. Tuache kufanya shughuli za kibinadamu kwenye vyanzo vya maji. Tutunze vyanzo vyetu vya maji ili tuweze kupata mazingira mazuri kwa ajili yetu na kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu wananchi, Mwenge wa Uhuru umekuja na kutukumbusha mapambano dhidi ya ukimwi chini ya kauli mbiu isemayo jamii iongoze kutokomeza ukimwi. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha mapambano dhidi ya malaria chini ya kauli mbiu isemayo zero malaria huanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha mapambano dhidi ya rushwa chini ya kauli mbiu isemayo jukumu la kuzuia rushwa ni lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha mapambano dhidi ya dawa za kulevya Chini ya kauli mbiu isemayo zingatia utu, boresha huduma za tiba na kinga. Mwenge wa Uhuru unatukumbusha juu ya uboreshaji wa lishe chini ya kauli mbiu isemayo lishe sio kujaza tumbo, zingatia unachokula. Ndugu zangu wananchi, tunawakaribisha sana katika uwanja wa Mkesha ili kuweza kupata ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa urefu na mapana. Asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki. Mwenge wa Uhuru oye!